E bwana, Mama Dangote anaendelea kutujuza kwamba kwa sasa hivi furaha ipo katika hizi familia mbili.
Sana.
Eh?
Kwa hiyo sasa hivi naona naye mwenyewe anafurahia.
Furaha ipo
Alikuwa anapenda sana yeye mwenyewe bana.
kweli kweli kabisa, kweli kabisa na
Yeah. Kwa hiyo unajua wanasemaga bana, mtoto ambao ni mjukuu wa mtoto wako wa kiume na mjukuu wa mtoto wako wa kike mwenye nguvu sana na mwenye thamani kwa huwa ni mjukuu wa mtoto wa kiume bana.
Ah, mtoto wa kiume ana nguvu sana, eh?
Umeona? Ana nguvu sana kwa bibi yake, kwa sababu ndio maana unakuja unaona hata na Esma na mtoto, lakini huwezi ukaona kama vile ana post kivile, umeona?
Eh. Ya, anamposti mara moja moja sana, lakini wa Diamond
Anaposti mara moja moja sana. Wa Diamond bana kama vile ana furaha sana, yani akiwa anamposti yani
lakini si kwamba labda kwa vile Diamond ndo anawezesha ile familia na nini,
hapana, huwezi yani huwezi kufikia hatua ukawatenga watoto kiasi hicho, lakini kisa fulani anawezesha hela, unaona?
eti kisa kuwezesha. Okay,
Kwa hiyo watoto hao wanawapenda sana kiukweli. Hasa sasa mtoto huyu Tiffah huyu.
anawapenda sana, yeah.
Huyu Tiffah anampenda mno.
Na maswali ndo ameweza kuibuka hapa hapa kwenye hii posti ambayo ameweza kuiposti sasa hivi Mama Dangote, kama ambavyo naiona. Ni moja kati ya posti ambazo ni za kitambo, lakini inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond alikuwa na furaha sana kuwa na Tiffah, au sio?
Yeah. Sana kweli.
Na watu wengine sasa hivi wanasema kwamba da, sasa hivi habari ya mjini ni watoto tu, hamna kitu kingine kipya, au sio?
Kitu kingine.
Na kitu ambacho Mama Dangote anakifanya ni kwamba kuaminisha au ana imagine kwamba hii ndo furaha ambayo ilikuwa inatakiwa kuwepo toka awali, au sio?
Yeah, kweli kweli.
Na ndo furaha ambayo kwa sasa hivi pia ipo.
Yeah.
Baba na mtoto au baba na watoto wanaonekana kupendana sana, wanapendana sana.
Wanapendana sana, wana furaha sana sasa hivi.
Lakini sasa maswali yameibuka bwana. Na haya maswali ni ya ugombanishi.
Kweli.
Unajua zile ni maswali ya ugombanishi.
Okay. Sana.
By the way, watu wanaulizana huku kwenye comment, watu wanaulizana kwamba why Mama Dangote amposti Nillan
Anaposti, yeah, unajua ukiangalia posti zake zote anaposti nani? Anaposti Tiffah tu
Tiffah, na wanasema kwamba bibi anampendaga sana mjukuu wa kiume, au sio?
wa kiume. Yeah.
Na babu anampenda sana mjukuu wa kike.
Mpenda wa kike.
Sasa Mama Dangote mbona anakuwa vice versa, anamposti sana Tiffah, why Nillan?
Kwa nini yeye anakuwa vice versa? Umeona? Kuna watu wanakuja wanajibu pale kwenye comment wanasema Nillan ni bado mdogo sana, hawezi kuongea, si hawezi kufanya nini, unajua vile.
Sasa Nillan huyu Tiffah anapostiwa tu kama hapa hivi sasa hivi hivi, si unamwona analishana tu nani hapa na babake, haongei wala nini.
Umeona? Kama sasa hivi na baba yake hafanyi kitu chochote.
Tiffah kwa Nillan hawezi kufanya hiki kitu?
Anafanya, anaweza.
Anafanya.
Unaona? Sasa ndo watu maswali yamekuwa mengi kweli.
Maswali yamekuwa ni mengi bwana, yamekuwa ni mengi.
Yamekuwa mengi sana. Wewe bana, mbona mtoto tu mmoja, mbona kuna upendeleo? Unaona?
Kwa nini yani Tiffah, kwa nini Nillan hamposti?
Na ukiangalia ni kweli. Ukiangalia ni kweli, yani
Ukipita hapa kwenye ukurasa wake wa Instagram Mama Dangote, posti kama zote asilimia 80 ni Tiffah tu, Nillan hamna.
posti zote ni posti za mtoto. Na unaona? Mpaka unajua ulifikia tu akaona aibu. Diamond mwenyewe alikuwa hajamposti nani Nillan ile karantini.
Karantini pale.
Akumposti, aliposti kama picha tatu za nani za Princess Tiffah. Baadaye kama vile akaona mbona inakosa off poa, akawa amemposti naye mtoto yule wa kiume bana. Umeona?
Da.
Lakini anaposti tu mtoto wa kike wote, yani ukiangalia anaposti wako pande moja, mama na baba na baba.
Mtoto wa kike tu. Tiffah tu.
Yeah.
E bwana, komenti za watu ni nyingi sana. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba sasa hivi kiki ni watoto tu, hakuna jipya tena. Kwamba sasa hivi ni kiki ya watoto tu. Wanasema kwamba kwetu raha tu, lakini tabu iko kwa waliojibebesha mimba soon. Bidada akatafuta bayo ya mtoto. Huyu hapa anasema kwamba sisi kwetu ni raha tu, lakini shida ipo kwa yule ambaye alijibebesha mimba mapema.
La tu, yeah. Mimba.
Nani huyo?
Hiyo atakuwa anamuongea Tanasha kweli, atakuwa hii dongo enda kwa Tanasha.
Tanasha Donna Oketch. Tanasha bwana, kwamba sisi bwana ni raha tu, lakini shida ipo kwa yule ambaye alijibebesha mimba soon bila kutarajia kwamba hatima ya mtoto wake itakuwaje.
Unajua bana la tu. Hapana, lakini sidhani kama Diamond anaweza kafikia hatua ya kumwacha yule mtoto. Unajua Nasib Junior,
Hawezi kumwacha, lakini pia atapita katika kipindi fulani cha mpito ambacho Zari alipita, au sio?
yeah. Kweli.
Lakini vile vile Hamisa tu ndo akupitia hicho kipindi cha mpito ya toka
Yeah, Hamisa toka mwanzo tu wa mimba na mpaka anaenda kujifungua ni ugomvi tu, yani kesi vile vile, yani vitu kama vile
ka kesi kesi kale na nini kale kwa hivyo, lakini baadaye amekaa sawa.
yakaja kukaa sawa yakaisha.
Ya, amekaa sawa hadi sasa hivi sasa.
Mpaka sasa hivi unajua wapo sawa, lakini sio sawa kivile, hawaonyeshi upendo kama
Amna, wapo sawa kabisa. Hamisa na Diamond wapo sawa kabisa. Kwa yule mtoto wapo sawa kabisa, hamna shida yoyote, kwa sababu Hamisa mwenyewe anakili na kusema kwamba Diamond kila siku aga anatuma hela ya matumizi, Simba nizi anajali sana mtoto wake, anamjali mno, jali sana.
Yeah. Yeah, mtoto wake. Yeah.
Vile vile huyu Zarina Hassani yeye ndo alipita katika kipindi fulani cha mpito ambacho walikuwa wamekorofishana na nini, lakini kwa sasa hivi pia wako poa.
Walikaa kimya sana sana muda mrefu sana.
Tanasha pia alipitia hicho kipindi cha mpito na hadi sasa hivi bado yupo nacho, au sio?
Yupo.
So anasema kwamba sasa hivi kiki ni watoto tu, hakuna jipya. Kuna mwingine akasema kwamba Mungu rudisha hii familia.
Kuna watu wanaombea Zari arudi sana sana.
Rudisha hii familia. Kuna mwingine akasema kwamba jamani, wanasema jamani, anasema jamani raha sana.
Maana watu
Kuna mwingine akasema kwamba sasa mwambie Nasibu kama kwamba anasema sasa mwambie Nasibu kama amerudisha majeshi kwa mama Tiffah basi afanye tu wafunge ndoa ishara.
Ya watu of course kama kweli atakuwa ameamua kurudi kwa mwanamke huyo, basi wafanye kufunga ndoa.
Wafunge ndoa kabisa.
Maana sasa hii
Yaani sasa hivi sidhani tena kama kuna haja tena Diamond kuanza ku pray pray sijui no.
ya kwanza tena ukaa naye si baadaye tena mnaachana, inakuwa mambo ya utoto sasa, unajua vitu kama vile.
Yeah. Yeah, kwa sasa hivi watu wanasema wafunge ndoa. Kuna mwingine anasema kwamba kumekucha mashallah, tunaona watoto wanafurahi kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba da raha sana, natamani iwe hivyo kila siku. That is your family boy. Unaona kwamba watu wanatamani bwana iwe hivyo kila siku.
Hiyo furaha alionayo Tiffah na babake.
Kuna mwingine anasema kwamba mbona Nillan hatumuoni? Watu wanaulizana bwana.
Ya, mbona hamuoni? Lakini kwenye video hiyo ambayo mama Dangote ameposti sasa hivi, Nillan yupo kwa pembeni, yuko busy anakula, yani si anakula si na nini.
Mbona Nillan hatumuoni? Ya Nillan yupo kwa pembeni anaendelea na mishe zake, au sio? Lakini sasa labda kwenye picha, kwenye posti zingine, mbona kwamba Nillan ni TZ, eh?
Zingine mbona hamuoni? Asubuhi Uncle Shamte kamposti nani jamaa kamposti Tiffah, afu Mama Dangote hivyo hivyo. Kwa maana yake kama vile wana ubaguzi fulani. Lakini bana hata Zari mwenyewe alisema bana Nillan ni kama vile watu ukiangalia bana video za Zari nyingi yupo na Tiffah bana.
Kweli.
Umeona?
Kweli.
Kwa maana yake yani Nillan
Hata Nillan mwenyewe, hata Zari mwenyewe anasemaga kwamba Nillan ni mtoto ambaye amekulia katika mazingira fulani hivi ambayo ni hash, kwa sababu Tiffah kipindi, yani Nillan ni kipindi anapatikana Tiffah alikuwa bado ni mdogo sana.
mdogo sana.
Vile vile tunafahamu kwamba Tiffah ni mtoto wa pekee kwa Zari, wa kike.
Wa kike. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo Nillan ni bwana katika malezi yake sasa amekuwa kwa tabu kwa sababu mapenzi ya Zari alikuwa kwa mtoto wake wa kike, sio wa kiume huyu.
Mtoto wake wa kike, afu ya kweli.
Kwa hiyo unakuta yeye amekulia hivyo hivyo, yani kutengwa tengwa hivyo hivyo.
Hata ndio maana hata unajua bana tunaanza kusema kwamba yeye haina tatizo kutomposti. Mimi nahisi sometimes kale wakati wanawaka melala wakiwa wanafanya vitu wana kama yeye alikuwa anamhoji babako anafanya kazi gani baba, labda alikuwa amelala bana.
Aga kamelala. Kwa sababu gani?
Ya, unajua kale ni kadogo kwanza, unaona. Hata uongeaji wake, si unaona hata ile siku zana anaongea.
Yaani wewe umesema yani kwa nini alikuwa amelala yani?
Wewe muda ulikuwa umeenda labda, au kama ni posti, unajua hii posti ni ya jana, huenda alikuwa amelala yule mtoto, umeona. Unajua kwa bado yupo na mamake wanapiga story, unaona vitu kama vile.
Kwa hiyo Tiffah akawa bado na mama yake huku sebuleni. Okay.
Sasa kale unaweza kumsumbua za kumwamsha tena wanaoongea hivyo, unaona. Nahisi upendo huko pande zote, lakini basi tu yaani watu wanakuza maneno, unajua zile.
Yeah. Kuna yale maneno ambayo yalikuwa yanasemekana yapo kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana Nillan ni bwana anaonekana anafanana sana na yule dogo yule wa mwisho wa Ivan.
Mdogo wa mwisho. Yeah.
Ukiangalia na kweli picha zao za utotoni wanafanana sana.
Wanafanana sana, wanafanana sana. Kesi mapacha wale watoto.
Wale Tanzania mapacha, na ndio hapo wasiwasi ukaanza kuwajaa watu na kusema kwamba yule mtoto atakuwa ni wa Ivan kwa sababu ni copyright ya yule mtoto wa mwisho.
Ya kweli sana sana wanafanana mno.
Kwa mwingine anasema kwamba jamani ni yeye mtoto maarufu Tanzania nzima. Anasema kwamba ni yeye kabisa, anawaambieni Mama Dangote. Unaona kwamba eti ni yeye mtoto maarufu Tanzania nzima.
Ya. Ni yeye Tanzania nzima.
Ya, anasema ni yeye kabisa, anawaambieni Mama Dangote.
Of course watu wanamfahamu sana Tiffah, yani hakuna mtu asimfahamu.
Tiffah ni mtoto ambaye ni jeuri.
Kwa sababu hata kipindi tu mtoto anazaliwa kwamba Zari Diamond amepata mtoto mpya, amepata mtoto, si ni vitu kama vile, kwa hiyo vile ni shangwe sana. Hata ile 40 ya Tiffah ilikuwa ni hatari sana, umeona.
Ilikuwa ni hatari sana, ilikuwa ni hatari mno. Watu wengi walifurahia sana, unajua zile.
Kwa hiyo ni mtoto wa star sana.
Na watu wanasema kwamba kuna watu ambao tayari wameshaanza kuweka oda mapema kwa Tiffah waoe.
Wanamtaka Tiffah. Itakuwa ni changamoto. Yaani kwanza najua wanaweza, lakini nishawahi kusikia kuna mtu mmoja nishawahi kuimba hadi wimbo anamwimbia Tiffah, unajua si Tiffah dawa Tiffah Dangote, si inakuwaje kama vitu kama vile. Nikasema ni wale tu ambao watafuta kiki, unajua zile, lakini mtu sikuwa ufiki.
Sawa kabisa.
Ni bado sana huyu, bado mdogo sana. Unaona, kuja ufikia anza kusema kama nataka kumuoa, bado sana. Kwa hiyo hatuwezi kumuongelea sasa hivi issue ya bado sana.
Bado mdogo au sio? Bwana, dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.